Somo la leo, mada ya leo katika mti huu ambao unaitwa Ntalasha. Jameni wasikilizaji wapenzi wa chaneli ya Dr. Abdulaziz, mti huu ama kamba hii unaona kama inaitwa Ntalasha, ni mti ambao unazungumziwa sana na mambo nyingi yenye kutegemeana na kibiolojia. Moja ya tiba la mti huu inakuwa inasaidia sana kwa kutunza mambo mbalimbali, hasa kunakozuru watu kutokana na maneno yao. Mwenye kuwa na jambo, yule ambaye anatiliwa uchawi, huenda una jambo linakangaa, kwa kupoza ile jambo kama vile neno, tumia hiyo kamba au huyo mti unaitwa Ntalasha. Na kama wewe ukakuwa mwenye kutatizika na mwili ambaye magonjwa itoke haraka moja kwa moja, tumieni mti huu unaitwa Ntalasha. Na kama utakuwa na mtoto ambaye anachelewa kutembea ama kusimama, ambaye kutokana na mazingira mbalimbali ya kichawi, endelea kutumia mti huyu ambaye kamba zake inaitwa Ntalasha. Kwa hivyo utafanyaje? Mwenye kuwa na jambo la maneno ifubaye, chumeni hiyo kwa mazingira mazuri ya kuamka asubuhi pasina kuwa na janaba, unakwenda kunako mti huu unaongea nao. Baada ya kuongea nao, mimi jambo langu ni hivi, chugueni majani ya huyo mti pamoja na kamba zake, nenda kunako nyumba, twanga ilale ndani ya maji, na asubuhi unakoga na kwenda kunako ile shida ambaye inakusumbua. Kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu, fasi ambao utafika wote watakusamini na kukwambia kama jambo lako halipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inawezekana ufanye mara moja, mara mbili, mara tatu, Mwenyezi Mungu atakuwa shahidi wa lile ambayo unalikusudia. Kwa mtoto ni kumkosha na kumuinika. Kwa mtu mwenye kuwa na magonjwa ile isiyotoka haraka kumwili, magonjwa ya kichawi, mfano masisi, tumbo kuvimba, ana haki anatia kutumbo, anainama na kukoga. Hii ni somo ndogo ambalo linakuja, tutaendelea na huyo mti kwa sababu yeye ni kizuia maneno, ni kupoza fasi ambayo yenye kuwa ngumu, nafasi ile inakuwa nyepesi kwako. Mti ambaye anaongea jina lake ni Ntalasha, yaani mwenye kupoza, mpozaji wa vitu mbalimbali. Ufate vizuri, uangalie vizuri, na majani hii inaonekana wazi wazi kutokana na huyo mti wa Ntalasha. Mwanamke mwenye kuwa na mimba, huenda mimba yake inamletea madhara mbalimbali wakati wa kuzaa, arudi moja kwa moja kunako huyo mti unaitwa Ntalasha. Tizama vizuri, hiyo ni alama zake, na hiyo ndio inaonekana kama kwa kuupata vizuri mpaka utakuta huyo. Hiyo miti haipatikani ovyo ovyo, inapatikana kunako pori ama misitu. Angalia huko kwenye tuliko ni kunako pori. Tizama lile pori ama mbukani, unaona vizuri huko tuko ni ndani ya pori, pori kubwa sana ambayo natembelea leo ili nitafute mti huu unaitwa Ntalasha. Sehemu hizi ni sehemu za msitu. Nitembee kunako kwa msitu haka, ndio maana napata huyo mti unaitwa Ntalasha. Tizama vizuri pale. Moja kwa moja tufatane pamoja, umgawanyie yule ambaye unampenda bure. Huenda ana jambo linamsumbua katika matatizo ya maisha ya dini na dunia. Endelea kukoga huyo mti na kunawa huyo mti ama kuinama huyo mti. Talasha kiboko. Talasha, yani katika wale wanajua lugha sana, akivumbua lile jina atasema ya kwamba ni kweli huyo mti ni Ntalasha. Yani unapoza kabisa. Wanatiliwa masisi, muwapatie idawa, waingie kunako nafasi zao, warobeke miguu maji na wakamate idawa, waikoge ama kuinama, ivunje vyenye kuwa mule ndani vipoze. Hii mimi na miacheni chaneli ya Dr. wenu Abdulaziz, kibaraka cha Mungu, tuwasaidie wajane, wafakiri, maskini, mayatima, wanaonelewa bure na wanyonge, hasa viguru. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Talasha kiboko. Talasha hiyo inaitwa Ntalasha kiboko. Shukran.